Elimu ndio ufunguo wa maisha ambao kila mzazi anajibidisha kumpa mwanawe ili afaulu. Ni kutokana na hilo, kaunti ya Nakuru inaendeleza juhudi za kufanikisha ndoto hiyo kwa kutoa ufadhili wa kifedha kwa ajili ya elimu ya wanafunzi. Ufadhili huu wa kifedha ni kwa wanafunzi wa shule za upili, taasisi za kiufundi na anuwai, vyuo vikuu, ukiimarishwa kila mwaka wa kifedha. Mafanikio haya yakipigwa jeki na gavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika baada ya kuchukua mikoba ya uongozi. Kipaumbele cha elimu kikiwa kisawazishi kikuu. Wanafunzi kutoka maeneo bunge 11 na wadi 55 za kaunti ya Nakuru wakifaidi na ufadhili huo wa basari. Kwa mwaka wa tatu mfululizo wa kifedha, kaunti ya Nakuru imeendelea kufufua matumaini ya masomo kwa wanafunzi kutoka familia zisizojiweza. Alipoingia madarakani, ambao ulikuwa mwaka wa kifedha wa 2022 hadi 2023, ufadhili huo wa basari ulikuwa shilingi milioni 177. Mwaka wa kifedha wa 2023 hadi 2024, basari ilikuwa zaidi ya shilingi milioni 342, na sasa mwaka huu wa kifedha wa 2024 hadi 2025 ufadhili huo ukapanda hadi shilingi milioni 440. Wazazi na walezi ambao walikuwa wanakosa usingizi wakiwaza ni wapi wataweza kujinasua kutokana na kitendawili cha karo wakipata afueni.
Kwa niaba ya wazazi wote tuko na shukrani nyingi na tunaomba mzidi kutusaidia.
Susan Kihika pamoja na MCA kwa ile kazi ambayo wametufanyia.
Nashukuru gavana yetu kwa kukumbuka sisi.
Furaha ya wanafunzi pia haikufichika.
Kupitia kwa ufadhili wa karo tunaahidi kufanya bidii ili tuweze kufuzu vyema katika masomo ili tushirikiane pamoja kujenga jamii na kuhakikisha kuwa Kenya yetu ya kesho inaimarika zaidi.
Kwa wanafunzi hawa, basari hizo ikifananishwa na sala iliyojibiwa.
Many thanks to all our leaders who have joined hands to facilitate our education through bursary funds.
Kamati ya elimu katika bunge la kaunti ya Nakuru ikiahidi kwamba haitakoma kuwasaidia wanafunzi.
Hii ndiyo serikali ya kwanza kuongeza idadi ya pesa kutoka 100 million all the way up to 400 million, ndiposa tuhakikishe kwamba watoto wetu wote wa kaunti nzima wameweza kusoma bila matatizo.
Uwazi na uwajibikaji ukizingatiwa kisheria.
Tumehakikisha kwamba hii process inakuwa ni transparent na inakuwa ni a very fair process.
Ushirikiano kati ya bunge la kaunti ya Nakuru na afisi ya Gavana Susan Kihika ukipongezwa.
Kutoka tulipoanza hii sasa ni mara ya tatu, na naamini ya kwamba pesa ambayo tumeallocate kutoka, tumeappropriate kutoka County Assembly ndio hii.
Nidhamu masomoni ikihimizwa wakati wote.
We really encourage you, keep working hard, maintain discipline.
Si hayo tu, Wizara ya Elimu ikiendeleza manifesto ya Gavana Kihika kuona hatma ya wanafunzi wote inaimarika ili wawe viongozi wa kutegemewa.
Mimi kama mtu wake wa mkono katika sekta ya education, akisema watoto wapatiwe basari, tunakimbia tunahakikisha ya kwamba wanafunzi wetu wamepata basari. Future yetu na kesho yetu kama county na kama jamii na kama nchi ni hawa watoto.
Wazazi wakitakiwa kutekeleza majukumu yao kikamilifu ili kutoa nafasi bora kwa wanafunzi kusoma.
Tafadhalini tuwasaidie watoto wetu, tuwasaidie. Wakifika nyumbani, mpatie nafasi ya kusoma, wapatie nafasi ya kusoma. And you talk to them. These young people needs to be talked to. You talk to them.
Wanafunzi wakiwa ndio walengwa wa basari wakitakiwa kutia bidii.
Education is what makes everybody equal. And education can take you anywhere in this world.
Japo siku njema huonekana asubuhi, mwisho wa siku maono ya Gavana Susan Kihika ni kuhakikisha kaunti ya Nakuru inasalia kuwa kileleni na kuwa yenye fursa tele katika sekta mbalimbali.
Kwa basari, asanteni sana. Mungu awabariki.